Wiki ya afya ya kinywa na meno, wiki hii inaanza kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 20. Leo ni siku ndio kilele cha afya ya kinywa na meno. Kwa hiyo tumeona afadhali tuje kuwatembelea watoto wazuri katika kituo chenu cha SWACCO ili muweze kuelewa elimu ya afya ya kinywa na meno. Na hapa sasa hivi nataka niwafundishe jinsi ya kupiga mswaki. Mnapiga mswaki mara mbili. Mtapiga mswaki mara mbili, asubuhi na jioni, na usiku ambapo unapoenda kulala ndio unapiga mswaki. Tumeelewana? Utapiga mswaki kwa kutumia dawa ya meno. Tumeamua kuja kuwatembelea watoto yatima kwa madhumuni ya watoto wao kujua afya ya kinywa na meno inakuwaje. Kwa hiyo katika hapa SWACCO tumewafundisha elimu ya afya ya kinywa na meno na magonjwa makuu mawili ambayo yanasababisha kuoza kwa meno na magonjwa ya fizi.
Majina yetu Lady Komba, natokea katika kituo cha SWACCO. Nashukuru kwa kupewa elimu ya kinywa na meno. Tumejifunza kuhusu kupiga mswaki asubuhi na usiku kabla ya kulala.
Kwa majina naitwa Francisca John, ni mlezi wa watoto wa kituo hiki cha SWACCO. Tunashukuru kwa ujio wa wageni wetu ambao tumewapokea kwa siku ya leo kwa kuja kutupatia huduma hii ambayo imeleta manufaa kwetu na kwa watoto pia. Pia tunashukuru kwa vifaa tiba ambavyo wamewapatia watoto na huduma ambazo wataendelea kupata katika hospitali ya rufaa ya mkoa. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki.